Katika kipindi hiki cha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya 2025 ni kipindi cha furaha, sherehe na matumaini. Ni fursa pia kutafakari na kuimarisha juhudi zetu za kulinda maisha, hasa kuhusu changamoto kubwa ya usalama barabarani. Kufuatana na takwimu za kimataifa, takriban watu milioni 1.2 hupoteza maisha kila mwaka duniani kutokana na ajali za barabarani, huku mamilioni wengine wakijeruhiwa vibaya na hata baadhi yao kupata ulemavu wa kudumu. Licha ya bara letu la Afrika kuwa na asilimia 3 tu ya magari yote duniani, asilimia 19 ya vifo vinavyotokana na ajali kutoka barabarani hutokea barani Afrika. Nchini Tanzania hali bado hairidhishi, kwani ajali zinazidi kuongezeka na kugharimu maisha na ustawi wa familia zetu. Ndugu zangu, takwimu hizi si tu namba, bali ni maisha ya wapendwa wetu, familia, marafiki na majirani zetu. Kutokana na hali hii, tunapoteza nguvu kazi ya kaya na taifa kwa ujumla. Lakini ajali nyingi zinaweza kuzuilika tukichukua hatua rahisi na za kimsingi. Kwa mfano, funga mkanda wa usalama kila safari, hata kwa safari fupi, na hakikisha abiria wengine nao wamefunga mikanda. Epuka mwendo kasi, kufika salama ni muhimu kuliko kufika haraka. Usinywe pombe na kuendesha gari, tafadhali sherekea kwa uwajibikaji. Hakikisha gari au pikipiki yako au chombo chako cha moto liko katika hali nzuri kabla ya safari. Usilipite gari iliyoko mbele yako bila kuchukua tahadhari. Kwa madereva wote wa pikipiki, vaeni kofia, helmet ngumu na hakikisha abiria wenu wanavaa pia. Kwa watembea kwa miguu, tumieni vivuko vya waenda kwa miguu na kuwa waangalifu nyakati za usiku. Naamini kwa pamoja tunaweza kupunguza vifo na majeruhi barabarani. Tunaposherehekea msimu huu wa sikukuu, usalama uwe kipaumbele chetu sote. Tufanye sherehe za Krismasi na hii ya mwaka mpya kuwa na furaha, si huzuni. Kwa pamoja tuhakikishe kila mmoja wetu anafika salama nyumbani kwa wapendwa wake. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya 2025 wenye mafanikio, afya njema, baraka tele. Mungu awabariki nyote.